Yako wanafunzi mwenzangu, leo tunafanya note value. Tutafanya kwa urefu kidogo, tutafanya nota tatu, tutafanya semi brief, minim na crochet. Kwanza kwa leo tushike hizo tatu, tukiendelea tutafanya hizo zingine. Kwa hivyo tunafanya note value na tuna discuss semi brief. Ya pili tutafanya ni minim na ya tatu tutafanya ni crochet. Tutafanya polepole ili tukianza kufanya rhythm uweze kushika kabisa. Kwa hivyo tumesema ya kwanza tunafanya ni semi brief. Semi brief kwa jina nyingine it is also known as whole note, ambayo ni moja. Ukisema whole ni moja, na hii semi brief imegawanywa mara nne, ambapo tunasema katika French rhythm yake ukipiga makofi inakuwa ni ta a a a, ambayo ni 1, 2, 3, 4. Kwa hivyo tukiongea kuhusu whole note, tukisema ni whole note ambayo ni semi brief, ni sawia tuna kusema imegawanywa mara nne kupitia hizi 1, 2, 3, 4. Kwa hivyo kila moja ni sawia tuna pigo moja, one beat. So iko na 4 beats. Iko na 4 crochet beats za crochet hizo. Hiyo ndio tunaita ni semi brief. Last lesson tuliongea kuhusu rest yake. Rest yake tulisema alama yake ni E. Hii ndiyo alama ya semi brief, inakaa hivyo. Kwa hivyo ukipatana na hii ni kumaanisha unapumzika 4 beats, mapigo 4. Hiyo ndio inaitwa whole note, tunasema ni semi brief. Na ile njia rahisi ya kuweza kuifanya kwa urahisi ni kupitia kupiga makofi. Unaweza piga makofi mara 4 ama upige mara moja. Kwa mfano tunapofanya practically tukiongea kuhusu semi brief ambayo tulisema alama yake ndio hiyo inakaa hivyo, tukasema ni 1, 2, 3, 4, hivyo tunaita semi brief. Tulisema tukiendelea na klasi zetu tutaacha kutumia majina hizi refu, tutatumia symbols. Kwa hivyo tukiongea kuhusu semi brief ni kupiga makofi mara 4. Unaweza anza kupiga ya moja, unapiga ta a a a, unahesabu mara 4. Ya kwanza unapiga sasa na kusema 1, 2, 3, 4. Lakini tukitumia hii French rhythm unapiga ta a a a. Kwa mfano tuseme ulikuwa unaimba nota fulani, tuseme ulikuwa unaimba nota kama, kwa mfano ulikuwa unaimba do. Ulikuwa unaimba do in this case, inamaanisha utakuja kupiga hiyo do mara 4. Kwa akili yako utahesabu mara 4, lakini utakuwa bado unaifuta. Kwa hivyo itakuwa ni do mara 4. Unaihesabia 1, 2, 3, 4. So ni do. Kama ni nota nyingine kama re, unapiga tu hivyo mi hivyo, lakini urefu wake ukuwe ni moja, ambayo tumesema imegawanywa mara 4, tukasema ni ta a a. Hiyo ndio tunasema ni semi brief. Semi brief iko hivyo. Tuliendelea tena, tukiendelea tena tutasema katika unapopiga hii semi brief ambayo imegawanywa mara 4, kuna zile sheria unafaa kufuata. Unapokuwa kwa mfano unaimba hiyo nota, unahakikisha umeihold vizuri mpaka mwisho. Kama ni do inakuwa do mpaka mwisho. Unahakikisha sauti yako Imeodi vizuri hiyo nota. Hiyo ndio tunaita semi brief. Kwa hivyo ukipatana nayo mahali popote katika safari yako ya muziki, unahakikisha ya kwamba umeisolve hivyo. The same na kusema 1, 2, 3, 4. Lakini in this case unahakikisha ya kwamba umevuta kwa urefu ambao ni mara 4. Natumai hapo tumeelewana. Kwa tumefika hapo. Pia ni kumaanisha ya kwamba tunapoongea kuhusu rest yake, ambayo tumesema alama yake ni hiyo yenye inakaa hivyo. Ukipatana nayo mahali popote kwa muziki, inamaanisha utapumzika. You are supposed to rest for 4 beats. So ni kumaanisha ya kwamba hiyo duration yote ambayo ulikuwa unapiga hii nota yako ta a a a, sasa itageuka na kukua pumziko kwako, utapumzika. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba ni rahisi hivyo. Tukifanya semi brief, ukipatana nayo mahali hivyo ndivyo unapaswa kuitreat. Ya pili ambayo tutafanya saa hii ni inaitwa minim ambayo ni nusu ya semi brief. So minim hii jina ingine yake ni half note, ambayo ni nusu hivyo, half note. Unapokuwa unataka kuiimba ama in this case if you want to solve minim, you are supposed to ensure that it's halfway semi brief. Kwa hivyo na tulisema alama yake ni hiyo. Alama yake ni hiyo. Kwa hivyo inakuwa ni nusu ya semi brief ambayo ni ta a, sawia na kusema 1 2 hivyo. Hiyo ndio tunaita minim. Na tukaendelea tena tukasema rest yake, ukipatana nayo inakuwa inaangalia juu hivyo. Hiyo ndio rest ya minim. Kwa hivyo unapokuwa hapa unaifanya hii French rhythm yake, ndio hiyo. Kwa hivyo utapiga 1 2, utapiga 1 2, so inakuwa ni ta a ta a, nasema na kusema 1 2. Hiyo ndio tunaita minim. Wakati mwingine utakuja upate minim yenyewe imewekwa kitu, inakaa hivi, lakini imewekwa kitu hivyo. Tulisema jina yake utaita dotted minim. Hii ni kumaanisha aje? Hii ni minim ambayo imeongezewa nusu yake. Kwa hivyo ni minim plus crochet. Hii the same na kusema ni minim imeongezea, imejumuisha pamoja na crochet. Kwa hivyo unapokuwa ukitaka kuisolve vizuri, unajua vizuri hii hapa ni minim hivi na crochet hivyo, ikiwa inakaa hivyo, hizo zote mbili. Unajua hii French rhythm yake ni ta a, hii yake ni ta. Kwa hivyo inamaanisha hizi ni sawia na mapigo tatu, siko hivi. Kwa hivyo umeongezea nusu, inakuwa ni mapigo tatu. Unaweza sema ikiwa hivi French rhythm yake itakuwa ni ta a a ama ta a ta. Kwa hivyo ni the same tu, inakuwa ni 1 2 3, unapiga ta a a hivyo. Hiyo ndio dotted minim. Kwa hivyo natumai hapo umeshika vizuri vizuri. Tukianza kufanya sight reading utaelewa zaidi. Hiyo ndio inaitwa dotted minim. Nataka tufanye crochet ili tuweze kuzirudia zote pamoja na mfano zake. Kwa hivyo tunafanya ya tatu, tumesema ni crochet.
Ambayo alama yake ni hiyo. Crochet nayo in the same na kusema ni quarter note. Ambayo ni a quarter ama robo hivyo. Inakuwa hiyo ndio tunaita crochet. Nayo crochet inakaa hivyo, rest ya crochet inakaa hivyo. Hiyo ndio rest ya crochet. Kwa hivyo crochet inakuwa ni taa. Pia rest yake itakuwa bado ni taa. Utapumzika tu moja. Hiyo ni moja hiyo. Hiyo ndio tunaita crochet. Inakuwa ni one. Kusema tu taa, you are done with crochet. Kwa hivyo hiyo ndio inaitwa crochet. Inakuwa ni taa pekee. Crochet pia utakuja upate pia yenyewe imewekwa kikomo hivyo, inakuwa ni dotted crochet. Hivyo inakuwa ni dotted crochet ambayo ni crochet ambayo imeongezewa nusu yake. Hii ni sawia na kusema ni crochet imeongezewa quiver ambayo ni nusu yake. Kwa hivyo hii inakuwa ni ta tate. Kwa hivyo inakuwa ni crochet imeongezewa nusu yake. Hivyo zote kwa pamoja tumesema sasa tuache kutumia majina kutoka saa hii kuendelea katika hizo nota tatu ambazo tumefanya. Tumefanya ya kwanza tukasema ni semi brief, inakaa hivyo. Ya pili tukasema ni minim. Ya tatu tukasema ni crochet. Kwa hivyo nataka ushike hivyo. Kutoka saa hii hatutumii majina tena. Kwa hivyo ni ta, a, a. Hii nyingine inakuwa ni ta, a. Hii nyingine inakuwa ni ta. Jinsi tunavyoenda tukishuka inaenda ikipungua na nusu. Kwa hivyo zinakaa hivyo. Ukiambiwa upige French rhythm ya hizo tatu. Ukumbuke ya kwamba huwa hazifuatani. Unaweza pata wakati mwingine tumeanza na crochet, tukaenda labda semi brief, tumalizie na minim na labda turudi semi brief. Hiyo ikiwa ni mfano wa kwanza. Wa pili tunaweza pata imeanza na minim iende labda crochet, tumalizie na crochet. Kwa hivyo venye tulikuwa tumesema tu katika mapigo yako, hii tunajua ni moja crochet ambayo ni ta, jibu lake liko hapo. Hii ingine tunajua ni mara nne, jibu lake ndio hilo. Hii ingine jibu ndio hiyo, tunarudia hapo. Kwa hivyo ukiambiwa upige makofi inakuwa ni rahisi kabisa, unapiga ta ta a a a ta a ta a a a, zote unakuwa umesha maliza. Kumaanisha ya kwanza ulipiga moja, ukapiga nne, ukapiga mbili, ukarudia nne tena, inakuwa rahisi hivyo. Hii ingine pia labda ukiambiwa upige ama ukifanya mazoezi yako peke yako, hii itakuwa ni mara mbili, utapiga ta a ta ta a a a ta, hivyo tu. Hivyo ndio unapaswa kutreat hizo nota tatu ambazo tumezifanya leo. Nataka ushike hivyo, ndio tukiendelea na klasi zetu. Wakati mwingine ujao tutafanya ya nne ambayo ni quiver. Bado ni marudio tu. Hii ingine itakuwa ni semi quiver. Tutarudia tu hizi mbili. Hizi mbili utazifanya, then tuweze kuona zote zikiwa zimejumuishwa mahali pamoja, tunapaswa kuzifanyia nini. Hata labda tunaweza fanya hizi mbili kidogo, ili tukipatana klasi nyingine uweze kushika zaidi. Kwa hivyo tutazifanya tu kidogo tu, natumai klasi nyingine utashika zaidi. Itakuwa inaitwa ni quiver ambayo ni A eighth. Hii nayo tulisema ni tate. Hiyo ndio French rhythm yake, na rest yake tukasema inakaa hivyo. Hii ingine tukasema sasa tukishafika hapa tate, ni kumaanisha hii ni nusu, hii ni nusu ya crochet. Nataka ushike tu kidogo. Hii ya tano nayo ni semi brief, semi quiver I mean sorry, ambayo ni 1 juu ya 16 inakuwa ni tafa tefe, ambayo rest yake ni hizo mbili hivyo. Kwa hivyo nataka ushike tu hayo kwa leo. Klasi nyingine ijayo tarudia hizi. Mkumbuke ya kwamba tuko karibu kufikia time signature. Nataka tukutayarisha vizuri tukianza time signature, ili ukuwe umeelewa zaidi huku nyuma chenye tumefanya. Tutakuja tufanye time signature after ushajua kupiga makofi vizuri, after tumejua jinsi ya kutreat hizi nota vizuri na pia rest zake. Kwa hivyo nataka urudie ambacho tumesoma na chenye tumesoma hapo nyuma, ili tunapofikia time signature, ambapo sasa tukifika hapa sasa muziki utaanza kukua mtamu zaidi. Tukifika hapa sasa ndio tutaanza kukua waimbaji kwa pamoja. Kwa hivyo kumbuke kusubscribe na kushare, na pia finya notification bell ili tufanye class zingine tuweze kuwa tunaendelesha pamoja. Kwa hivyo nakutakia kila la heri na uwe na wakati mwema.